Naam, mtazamaji wa Drama TV bwana, leo tuko hapa na moja kati ya watu ambao ni shuhuda wa hili tukio mwanzo mpaka mwisho. Yeye pia anafahamiana na kijana ambaye amekutwa na haya tunaweza kusema kwamba kama ni tukio ambalo kiukweli limewaacha watu wengi sana hoi. Ni kwamba ni kitu ambacho kiukweli kwa kawaida katika maisha ya kila siku hatujazoea kuona vitu kama hivi. Tushazoea kwamba kweli kuna watu waga wamefanana na wasanii, lakini kwa hii tumeona tukuletea hapa exclusively uweze kushuhudia. So huyu hapa yeye ni rafiki yake ambaye wanafahamiana vizuri sana kwa muda mrefu, na tuko naye hapa leo, atatuelezea yeye ni nani, anajishughulisha na nini, na yeye na huyu kijana wanafahamiana vipi, kijana anaitwa nani, na pia vile vile imekuwaje mpaka mambo kama haya yametokea. Bwana, mambo vipi?
Wa fresh kabisa, kwaje?
Naam, kwanza kabisa labda ungejitambulisha unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
E bwana, mi ni naitwa Given Raphael, ni mkazi wa Boko. Nilikuwa napiga issue za producer lakini kwa sasa nimeacha, najishughulisha na masuala ya bodaboda kulingana na kwamba kule target zangu zilikuwa tayari zimeshafeli. Kwa saizi napiga tu issue za bodaboda, kuna mingo zangu zingine natega.
Naam, sasa kitu ambacho kimetokea bwana, kuna hili tukio ambalo limetokea huku mtaani kwenu, na huyu kijana wewe unafahamiana naye vipi labda?
Ya, huu mshikaji nimeanza kufahamiana naye kipindi mimi nafanya kazi za kuproduce muziki. Na nilikutana naye studio kwa mara ya kwanza, nilikuwa nafanya EP ya mshikaji fulani hivi. Sasa naona yeye akawa amekuja studio pale na the first time ilikuwa na mimi nilikuwa simfahamu. Walivyoingia pale studio, jamaa akanitambulisha, au mshikaji anaitwa REMA, anatembea na vocal kama za REMA, ni yuko fresh nini, akaingia pale akaanza kuflow. Kwa hiyo nikawa nimekubali pale vitu alivyokuwa anavionyesha pale. Kwa hiyo nikasema mwanangu nahitaji kufahamu vizuri, akanigea namba zake za simu, ya ndo friends ukaanza pale kwa mara ya kwanza ndio.
Kwa hiyo sana sana, kwanza kabisa mlikutana studio wakati unafanya business ya producer. Naam, so we mwenyewe ukimtazama mshikaji, ni kweli kwamba amefanana na REMA au ni uwezo wake wa kuimba ndio umefanana na REMA?
Yes, yani kila kitu kuanzia kuimba mpaka sura amefanana naye, yani clean kabisa, yani kila kitu yani iko copyright. Hata wewe mwenyewe ukija ukimcheki mchizi nadhani utaona yani kwamba ni yuko yani kote amematch yani. Yani.
Na kwa hii issue ya yeye kufanana na REMA, yani ni kwamba ni nyinyi tu watu ambao mnajishughulisha na mziki kwa kipindi hicho ndio mlikuwa mnamuona amefanana naye, au hata pia mitaani huko watu walikuwa wakimuona wanamfananisha na REMA?
Ya, kwa mara ya kwanza kabisa mimi kama nilivyokuambia nimekutana naye studio, lakini baada sasa kujenga naye uhusiano wa karibu sana kama marafiki, nilivyokuwa natembea tembea naye around mtaani, kila mtu unakuta anamuita REMA, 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 ukikaa naye, ukikaa na uwaga na ana performs kwenye mabaa hivi, anapiga sana ngoma za REMA nini. Kwa hiyo watu wengi wanamfahamu kama REMA na watu wanamfananisha na REMA, yani ni anaonekana direct kama REMA lakini sio yeye, lakini watu wanamuona kama REMA yani. Yes.
Na labda kwa kawaida hiyo issue ya yeye kufananishwa na REMA imekuwa na manufaa gani kwanza kwa upande wake? Tungezungumzia kwanza issue ya manufaa ya yeye kufananishwa na REMA na vitu vingine kama hivyo.
Anapata manufaa makubwa sana kupitia hiyo issue kwa sababu mpaka saizi anajuana na ma DJs wakubwa kama akina Omi Crazy, waga pengine labda unakuta wana mashow huku Nunio Sanadu nini, wanamshtua, oh dogo uko wapi, njoo bwana ufanye performance ya live hapa nini. Kwa unakuta akienda anapata hii hii, na huku wengine unakuta shamaki nini, ah yule dogo waga anaitwa na ma DJ wakubwa nini, afanye kazi hivi na hivi, ngoja na sisi tumshtue afanye nini, aje afanye kitu fulani. Kwa hiyo unakuta anaenda huko anakamata hivi na hivyo, na nadhani mziki wake unakuwa unaenda taratibu kama hivyo, japo hajapata booster maana. Yes, naona manufaa nayo yapata na yapata kwa njia hiyo hapo.
Naam, na kwa kawaida ni kwamba katika maisha ya binadamu kwa kawaida huwaga kila kitu ambacho unachokuwa nacho kinakuwa kina manufaa, lakini pia kinakuwa na upande wa hasara, yani negative yani. Sasa tukizungumzia upande wa negative side ya yeye kufananishwa na REMA, ni nini hasa, labda vitu gani, yani anakutana na changamoto zipi?
Yes, nadhani changamoto kubwa kwa sababu yeye ni rafiki yangu wa karibu sana, inaanzia upande wa mazingira ya wazazi. Bi mkubwa wake waga hapendi sana hiyo issue kwamba ah, mwanangu mimi anafananishwa na REMA, sijui unajua tena wazazi wetu wa Kiafrika nini. Ah, inakuwaje anafananishwa na hivi? Lakini naona ndio inakuwa ina muaffect sana kwa upande huo, lakini sidhani kama kuna madhara mengine zaidi tofauti na hapo ambayo yanampelekea yeye kuonekana wa tofauti kwenye jamii, labda kwa sababu anafananishwa na msanii mkubwa kama huyo au namna gani vipi. Nadhani hapo kwa mimi labda nilivyoona hivyo, sijajua, lakini pengine zaidi.
Ila naona effect kubwa inakuja kwa upande wa wazazi, familia zetu hizi za Kiafrika, si unajua.
Wazazi wake kumbe hawapendi yeye anafananishwa na REMA. Sababu labda ni kwamba hawapendi yeye kuwa msanii au wanahisi kwamba wanapomfananisha na REMA inamchochea yeye kujiingiza zaidi katika mziki.
Nadhani itakuwa kwa sababu labda wazazi pengine hawapendi yeye ajishughulishe na sanaa, na siwezi kusema ni wazazi kwa sababu ni mzazi mmoja, mama yake ndio huwa hapendi sana. Sijajua kwa babake kwa sababu babake ni mtu ambaye sipo naye karibu sana. Mama yake ni mtu ambaye nipo naye karibu kwa sababu muda mwingi huwa nakutana naye, pia ananikuta nipo na mwanaye. Kwa hiyo waga labda sijajua pengine mama hapendi mwanaye tu ajihusishe na sanaa, au pengine tu wazazi pengine ana kitu chake moyoni, si unajua sisi wazazi wetu tena. Labda mimi na changu moyoni sipendi mwanangu kusikia anafananishwa vile, au pengine yeye ana matarajio labda mwanaye aje kufanya kitu kingine cha tofauti. Lakini kama tunavyojua bro, riziki anapanga Mwenyezi Mungu, na uwezo ukajua labda kupitia hili ameandaliwa nini. Yes.
Sawa sawa. Naam. Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia bwana, hiyo ndio ilikuwa kama introduction kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea huku kuhusiana na kijana ambaye amekuwa akifananishwa na REMA kwa muda mrefu sana. Sasa tunataka tuzungumzie mazonge au hii issue situation ya hili tukio jinsi lilivyo mpaka tukafikia hapa, tukaona ni bora tukuletee pia na wewe uweze kuona hasa nini kimetokea mpaka mwisho wa siku tunakuta kwamba kuna huyu bidada ameingia katika hii situation kuhusiana na kijana huyu ambaye amefanana na REMA. Oh, hivi karibuni bwana, kuna binti Huyu binti bwana inasemekana kwamba bwana amekuja kwa huyu kijana kama huku mtaani mnavyomuita kwa REMA. Huyu binti bwana amekuja huku na amemng'ang'ania. Hebu kwanza tuelezee hiyo situation, wewe ukiwa kama rafiki yake unaifahamu fahamu vipi?
Yes, kwa sababu ukishamzungumzia huyu kijana REMA unazungumzia ni mtu ambaye anafananishwa na msanii mkubwa Afrika tuseme, kwa sababu REMA ni msanii mkubwa no. Na ni clear kwamba yeye anafanana na REMA, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha kwa huku upande wetu kuanzia mitaa Tegeta mpaka kuja Bunju, dogo ni maarufu sana. Kwa hiyo ni mtu mkubwa, ni maarufu, yani anajulikana kutokana na kwamba mtu anayefananishwa naye sio mtu mdogo. Sasa ilitokea juzi kati naona TikTok nini, si unajua dada dada kuchambua nini, waga tunapataga usumbufu mwingi sana kutokana na mimi ni rafiki yake wa karibu. Kuta dada nini wanamfuatilia fuatilia, REMA sijui nini. Sasa changamoto ambayo imetukuta kubwa zaidi ni huyu binti ambaye yeye alitoka Morogoro akazani kwamba huyu ni REMA real, yani atoka Morogoro moja kwa moja akafika mpaka pale Mbezi nadhani, akashuka akaulizia ulizia kutokana na kwamba alishajua target kwamba mchizi anapatikana wapi. Akapanda magari akafika hapa akakutana na mchizi. Sasa imetokea na mganda mchizi akizani kwamba mchizi ni nani? Ni REMA kweli kabisa. Na mchizi ameoa kiufupi, mke wake ametoka tu. So anaweza akarudi muda wote, time yote. Na hili songo mbingo linaloendelea mtaani, na ukija kuangalia dogo kidogo ni mtu ambaye anajulikana, inakuwa inamletea shida. Na kwa upande wangu mimi kama rafiki yake nakuwa nashindwa kujaribu na namsaidia vipi. So hapo nimewazawaza, nikafikiria, nikamshauri kwamba labda wapigie wazazi wa yule binti au ndugu zake kwamba awaelezee situation nzima jinsi ilivyokuwa, kwamba 1 2 3 waje wamchukue. Nadhani pia dada zetu masuala na nilii kidogo yanawabeba sana. Inaonekana ni fans mkubwa sana wa REMA real kabisa yule. Kwa ule ufans nadhani umemtawala kiasi kwamba amehisi kwamba mchizi ni REMA direct. Labda na zile clip anazoimba imba nini, kwa inaonekana kama vile amechanganyikiwa fulani. So yupo kwenye songo mbingo kubwa kiufupi, nadhani utajionea wewe mwenyewe hata tukienda pale. Hali ni mbaya kiufupi kwa mchizi, kwa sababu ni mimi ni rafiki yake wa karibu pia. Kwa hiyo lazima na mimi yeye ananitesa. Sasa.
Kwa mara ya kwanza kabisa huyu binti alivyokuja pale nyumbani kwa huyu kijana, labda baada ya kuona kwamba sasa hataki kuondoka, ni kwamba ni aligoma kabisa kuondoka.
Yes, aligoma kabisa kuondoka akidai kwamba huyu hapa ni REMA na yeye amekuja kumtafuta REMA, na katika maisha yake tangia mfahamu REMA ni msanii ambaye amempenda kuliko msanii yoyote yule. You know. Sasa alivyokuja kumuona dogo naye anamkatalia, na ukija kucheki dogo, yani akimwangalia dogo ndo yeye REMA, akiangalia sura, vocal alizokuwa anaziona TikTok, kila kitu ndo kile kile. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu sana kumwaminisha yule binti kwamba huyu sio. Na tumejikuta tunapitia wakati mgumu kwanza kujua hata tunamhifadhi vipi, si unaelewa tena. Mtu hatumfahamu, hatumjui, na pia hatuwezi tukajua, mambo ni mengi. Pengine ametoka tu huko na vihatarishi vyovyote labda kuja kumzuru mchizi, vitu ni vingi, si unajua.
Lakini jinsi anavyoonekana ni mapenzi, nadhani mapenzi yamezidi sana kwa msanii REMA, kwa kazani na udogo pia ni REMA real, ndio maana mpaka saizi tunasumbuka sana mpaka dakika hii. Yes.
Naam, tunafahamu kabisa kwamba msanii mwenyewe REMA anaishi ni Mnigeria. Sasa je, mlijitahidi labda kumfafanulia binti kumwambia kwamba huyu hapa ni Mtanzania, anaongea Kiswahili, tuko naye hapa kwa muda mrefu tunamfahamu, ila tu amefanana naye sio REMA. Mmejitahidi labda kumfafanulia binti na response yake yeye jinsi alivyokuwa anajibu ni nini hasa na kipi ambacho sana sana anakitaka kwa kijana?
Yes, yani kitu ambacho naweza nikakiongea, mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yani mtu akishapenda kitu ni ngumu sana hata kumwambia vipi akakuelewa. Kitu ambacho nadhani kina muathiri sana binti ni kwamba ana mapenzi ya dhati sana, na kiasi kwamba hata ukijaribu labda kumfafanulia kwamba oya huyu sio 1 2 3, hapana, kwa sababu tayari yeye moyoni mwake ashaweka tiki kwamba huyu direct ni REMA. Mbona naimba kama REMA? Mbona amefanana kama REMA? Unaniambiaje kwamba eti nini? Eti kwamba yeye sio REMA? Lugha hapana. Lugha anaweza akajua Kiswahili, kwani watu wangapi wanajua wanaongea Kiingereza, Kiswahili? Kwa hiyo hauwezi ukanidanganya, pengine mnatumia kiki hiyo kutaka kufanya nini? Kunivuta. Lakini pia naweza nikasema labda ni dada ambaye ametokea Morogoro, pengine labda hata ile nani ushamba fulani pia unachangia, lakini siwezi nikasemea sana hivyo. Ila ni binti wa kwanza ambaye nimetokea kumshangaa. Tushazoea kuona labda kwa wasanii wakubwa wakina Mbosso huko wanang'ang'aniwa nini, lakini saizi imekuwa ajabu sana mtu anayefananishwa na msanii mkubwa kung'ang'aniwa na nanili na kijana kama huyu ambaye tunajua bado mziki wake uko low, lakini kitu kinachombeba sana ni nanili, ni muonekano. Yes.
Na kwa hiki kitu ambacho kimetokea sasa, yeye mwenyewe REMA, kijana mwenzenu, mshikaji wenu, rafiki yenu hapa mtaani, yeye mwenyewe anasemaje, analizungumziaje hili swala? Ni kwamba ameridhika kukaa na huyu binti, na huyu binti ana muda gani huku kwanza tokea aje?
Huyu binti tangu aje ana siku 2 tangia afike, na mchizi for real hawezi kulizika kwa sababu ameoa, lakini hawezi kufanya kitu cha tofauti kwa sababu anaweza akajaribia. Unajua yeye pia ni msanii, kwa hiyo anaweza akafanya kitu cha tofauti, jamii wakaichukulia kitofauti, pia na yeye akatrend kwa utofauti. Jamaa alikuja mdada fulani akamnania akamnyanyasa kwa sababu anafanana na mtu fulani. Hapana. Kwa hiyo yeye anataka kujaribu ili swala kulisolve kwa namna ya uzuri zaidi, ili na yeye pia akae kwenye position ambayo watu hawatamfikiria kwa namna ya tofauti. Yes.
Na sasa binti yuko nyumbani kwake mpaka sasa hivi.
Yes, binti yuko nyumbani kwake mpaka saizi na hataki kutoka, na mpaka saizi hapa tumekaa tunajaribu kuumiza kichwa, 1 2 3, tunafanyaje ili tuweze kumwaminisha yule binti zaidi. Lakini pia tunategemea upande wa wazazi wake, maana tunataka tujaribu kufanya mawasiliano vizuri ili tujue wanafanyaje. Na kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mama yake alikuwa hapendi sana mtoto afananishwe na REMA labda na sanaa, na nadhani hili swala akija kulifahamu litaleta madhara zaidi. Kwa hiyo yani kichwa bado kinazidi kuumia, tunajua yani tunataka kufikiria tunafanyaje ili kuweza kulisolve hili swala hapa nadhani. Yes.
Na je, jamii inazungumziaje hili swala? Kwa sababu umesema kwamba REMA hapa mtaani ni maarufu sana na watu wengi sana wanafahamu. Ni kawaida kwamba watakuwa wanafuatilia kila nyendo zake za kila siku. Sasa kwa kitu kama hiki kilichotokea, labda jamii wanalizungumziaje hili swala?
Yes, kama unavyojua katika jamii kuna watu wa design nyingi. Kuna watu wenye tabia za aina tofauti tofauti. Kuna wengine wanazungumzia kwa mazuri kwamba mchizi basi sanaa itamfikisha mbali, mpaka saizi watu wanakuta wadada wanamkubali, wengine wanakuwa wanamponda. Si unajua, sio kila mtu hata katika sanaa tunaona wasanii wakubwa, sio kila mtu atakupenda au kitu fulani kitokea kwamba mtu atakubali, hapana. So kuna watu ambao wame appreciate na wanaangalia tunaweza tukamsaidia vipi, hasa kwa watu wake wa karibu. Lakini kuna watu wengine ambao ni mafans wake wanahuzunika kwamba mchizi kitu fulani kimemtokea bwana, 1 2 3. Lakini pia kuna wale ambao ma haters tunaita, wana hate labda kwamba mchizi kama mkuta hii, poa tu, bora hata kinanilia mkute zaidi majanga, si unajua. Kwa hiyo sio kila mtu anapenda, lakini sio kila mtu waga anananilii. Kwa hiyo ndio hivyo tunajaribu kufix na wale watu ambao wapo karibu na sisi tujue tunafanyaje.
Bwana, hii issue bwana kidogo kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa imewatisha baadhi ya watu. Nyinyi kwanza, nyinyi wenyewe tu kama rafiki yenu, mtu tu ametokea from nowhere, ametoka mkoani Morogoro mpaka huku, labda mmefika mmelifikiria hili swala labda kulifikisha katika kwa serikali, labda mwenyekiti wa kijiji hivi kutoa taarifa kwamba kuna hili na hili na hili limetokea au vitu vingine kama hivi.
Na tunajaribu kulisolve kwa kawaida ili tusiweke mambo yawe makubwa sana tukasababisha vitu vingine zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho tunajaribu ni kulisolve hili swala tu kwa njia ya haraka zaidi, japokuwa ugumu unakuwa kwa yule binti kwamba yeye hataki kuamini. Lakini swala kama litaendelea kuwa ni gumu zaidi, nadhani haina budi itabidi tufanye hivyo. Yes.
So sasa hivi ndo mpo katika hizo jitihada za hapa na pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnasolve huyu binti arudi nyumbani. So labda kwa upande wa wazazi wa REMA wenyewe wana habari kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kwa mtoto wao?
Kama nilivyokuambia kwamba tuna siku mbili tuko na hii songo mbingo, na tumejaribu kufiksi sana mama yake asijue, kwa sababu mama yake ni mtu ambaye ana pingamizi sana kuhusiana na maswala, na akishajua kwamba sosi ni kutokana na sanaa, basi itamletea sana mchizi shida, na kama unavyojua mama ni Mungu wa pili duniani, si unajua. Kwa hiyo tunajaribu sana kuizuia hii hapa mama yake asiifahamu na tuimalize chini chini, lakini kama itakuwa ngumu basi nadhani tutakuwa hatuna budi. Yes.
Mmesema kwamba pia kitu kingine ambacho mmeona kwamba ni cha busara sana kufanya ni kuwasiliana na wazazi wa huyu binti ili muweze kuwapa taarifa kwamba binti ya mtoto wao yupo huku. Je, kwanza kabisa kabla tujafika upande wa wazazi wa huyu binti, binti mwenyewe mkizungumza naye anasemaje? Ametokaje tokaje kwao? Anasoma, ni mke wa mtu, ni mtu tu yuko single au ni yuko, yani yeye mwenyewe anajielezeaje kwa nyinyi marafiki nyinyi kama marafiki wa REMA?
Yes, binti tumejaribu kukaa naye chini kumuhoji kwamba nadhani anaweza akatupa taarifa zake lakini zisiwe sahihi. Amekuja kwa nia ya mapenzi kwamba anampenda mchizi, anampenda kwa sababu anadhani yeye ni REMA na anapenda pia mziki wake na anampenda the way alivyo. Kwa hiyo hawezi akaja direct akasema labda ameolewa, anaweza akaona naweza nikapoteza hiyo opportunity. Yeye alivyokuja akasema ni single dada na ni mtu ambaye anaishi yeye kama yeye na ni mtu ambaye yani katika maisha yake moyo wake aliuandaa kwa ajili ya mchizi muda mrefu sana. Mpaka amepoteza gharama zake kutoka huko Morogoro kuja kufika hapa. Ni kwamba kwa mtu wa kawaida sidhani kama angefanya kitu kama hicho. Yeye anavyodai ni mapenzi yaliyomleta hapa na kwamba yeye hawezi kutoka mpaka afunge ndoa na REMA, waishi na REMA, yani maisha yake yote yamalize na REMA. Sasa kidogo hapo ndo kuna utata na ugumu unakuja hapo. Ndio.
Mlimuelezea kwamba REMA huyu ambaye huyu mwenzi rafiki yenu hapa amefanana, aliyefanana na REMA kwamba ameoa na ana maisha yake?
Ndio. Tulimuelezea tukamwambia kwamba huyu REMA ameoa na maisha yake, si ndio? Lakini sasa yeye anavyodai ni kwamba sisi tunajaribu kutumia triki. Sasa hapo inakuwa ngumu, kila tunachojaribu kukifanya inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Yeye anaona ni triki tunamchezea ili mradi tumtoe karibu na yeye. Kama unavyojua ndio hivyo sasa inakuwa inatuwia sana ugumu kwamba sasa hapa tunafanyaje, kwa sababu kila tunachojaribu kumuelezea yeye anaona kama vile tunamdanganya. Bwana, huyu mtu ameoa na maisha yake, usimuone hivi. Hapa alipo umefika kwake, lakini kuna mke wake anaweza akafika muda wote. Na itakuwaje kama mke wake atasikia hii issue? Tunakuomba ufanye kiungwana. Ukiangalia huyu ni mtu wa sanaa, unamtengenezea picha gani unavyokuwa unamfanyia vitu kama hivi, na unajua ni mtu ambaye ana familia yake. Huoni kama unamharibia jina? Kwa unaona bado amekuwa mgumu, hataki kuelewa. Ndio.
Mmeturudi sasa katika ile mada ambayo nilikuwa naulizia mwanzoni kuhusiana na wazazi wa huyu binti. Sasa mlisema kwamba itakuwa ni kitu cha busara sana kama mkiwaambia wazazi mkawafahamisha kwamba binti yao yupo huku na anamng'ang'ania kijana ambaye amefanana na REMA akizania ni REMA. Je, kwa upande wa mawasiliano ya wazazi labda mmejipanga ni mtayapataje pataje? Huyu binti atakuwa yuko radhi kutoa ushirikiano, awapatie namba za wazazi wake, au mna plani ipi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnafanya mawasiliano na familia yake?
Yes, binti kwa kweli amezuia sana simu yake. So kitu ambacho tunajaribu kukifanya kwa siku ya leo, tunajaribu tu kwa sababu yeye tayari amefall. Nilitaka nijaribu kukaa chini na REMA au nitajaribu kukaa chini na REMA niongee naye, pengine anaweza akamshawishi shawishi pale tukapata namba yoyote ile kutoka kwenye simu yake ili tupate mawasiliano ya wazazi wake, kwa sababu yeye kama yeye direct hawezi kutupa mawasiliano ya wazazi wake, kwa sababu anajua baada ya kutupa mawasiliano tutawataarifu na watakuja kumfuata, kitu ambacho yeye mwenyewe hawezi kukiridhia. Ndio.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona bwana, hali ndo hivyo jinsi ilivyo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa Kijana ambaye amefanana na REMA. So endelea kufuatilia kisa hiki mwanzo mpaka mwisho. Tutakuelezea, tutazungumza na REMA mwenyewe, yeye mwenyewe kwanza amelipokeaje hili swala na ana plani ipi kuhusiana na hii issue ambayo imemkuta. Pia vile vile tutazungumza na binti ambaye ndiye mlengwa namba moja katika hii situation, ambaye yeye ndiye ametoka huko mkoani Morogoro mpaka huku kwa lengo tu la kuonana na kijana huyu akidhania kwamba ndiye REMA mwenyewe. Na tutajitahidi pia sisi pia tutajitahidi kwa uwezo wetu tuwape ushirikiano kwa ajili ya kuwakwamua katika hii zahama ambayo imewakuta. Kwanza kabisa tutajitahidi pia tupate hata hao ndugu zake pia tuwasiliane nao waweze kuja waje wamchukue binti kama itawezekana, na pia vile vile tutalifuatilia hili swala kwa undani zaidi. Cha msingi zaidi ni wewe tu kuwa karibu nasi, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu nini hasa kitatokea huko mbeleni, na tunakuahidi tu kwamba tutakuletea full detail kuhusiana na hii situation mwanzo mpaka mwisho. So huyu hapa ni rafiki yake. Tukitoka hapa tunataka atupeleke mpaka nyumbani kwa REMA mwenyewe, yani atutoke hapa moja kwa moja mdogo mdogo mpaka nyumbani kwa REMA ili tuweze tukajionee hayo mambo ambayo yamejitokeza. So cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu nasi, subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Endelea kufuatilia kisa hiki mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Bwana, kwanza kabisa tulikuwa tunaomba pia utupeleke bwana, nadhani utakuwa uko radhi kutupeleka ili tuweze tukapate detail zaidi kuhusiana na hii issue ambayo imejitokeza mtaani kwetu.
Ah, sawa, haina shida, nadhani tufanye hivyo kwa sababu sisi wote nadhani tukiungana kwa pamoja tunaweza tukasolve hili swala. Yes.